Je, unajua speedlight? Je, unafahamu matumizi ya speedlight katika photography? Pia ni namna gani speedlight inaweza kusaidia kupata picha nzuri katika photography? Wapiga picha wengi wameshindwa kupata picha nzuri kwa kutotumia speedlight katika kazi zao. Hii inatokana na sababu kuu mbili: aidha kutokuifahamu ama kutokujua umuhimu wa speedlight katika photography. Kuna njia kuu mbili za kutumia speedlight. Njia ya kwanza ni kuifunga speedlight juu ya kamera, na njia ya pili ni kutumia speedlight kwa kuifunga katika softbox. Kitu cha kwanza cha kukumbuka, unavyoiwasha speedlight unatakiwa ukae dakika 5 hadi kuitumia. Usiwashe tu na kuanza kuitumia. Hii itasababisha kwamba uweze kuunguza balbu yako. Balbu ipo hapa. Kama utawasha na kuitumia hapo hapo, balbu inayopatikana sehemu hii utaweza kuiunguza. Kwa hiyo ukiwasha usitumie hapo hapo. Kitu cha pili cha kuzingatia baada ya kuwasha speedlight yako na kukaa dakika 5 ni mode utakayotumia kushoot. Kama tukiangalia hapa kwenye speedlight kuna sehemu imeandikwa mode ya hapa. Mimi leo nitaenda kutumia manual mode, lakini kuna mode tofauti tofauti za kushoot kwa kutumia speedlight. Kitu kingine cha tatu ni zoom, kama unavyoona hapa sehemu imeandika zoom. Sehemu hii pia ni muhimu sana ya kuizingatia. Nikianza na sehemu ya kwanza, nimeweka manual mode. Manual mode ina sehemu mbili, sehemu ya kiasi cha mwanga pamoja na sehemu ya zoom. Kama mwanga utakuwa ni wa kutosha ama picha zako unapiga mchana kuna mwanga wa kutosha, utabidi uweke namba kubwa, mfano 1 ya 128 au utapunguza hapa 1 ya 64 mpaka 1 ya 32. Hizi ndo namba ambazo zinatumika sana kwa photography za mchana hadi mida ya jioni jioni. Kama kutakuwa na kiasi kidogo sana cha mwanga, utatakiwa upunguze zaidi. Kama hapo utapunguza. Kwa hiyo unavyozidi kupunguza namba hapo, inamaanisha kwamba ndio mwanga unavyozidi kutoka mkubwa. Kitu cha pili ni sehemu ya zoom. Zoom hii hapa, naweza kubonyeza hapa katikati, kitufe cha katikati hapa. Ukibonyeza hapa unaona kama hiyo namba 18 milimita imeanza kucheza cheza. Kwa hiyo nina uwezo wa kuiongeza, kuiongeza na kuiongeza, kuiongeza mpaka 180. Hii zoom inamaanisha nini? Hii maana yake halisi ni kwamba kama subject unayoipiga ipo mbali, basi itabidi uongeze zoom. Hii ni sawasawa na kwenye lens kwamba mtu akiwa mbali au subject yako ipo mbali, basi utaongeza zoom yako. Hivyo ndio vitu vikuu vya kuzingatia katika kupiga picha kwa kutumia speedlight. Baada ya kuangalia settings za speedlight, nitaenda kuonyesha picha mbili ambayo moja nitapiga kutumia speedlight na nyingine nitapiga bila kutumia speedlight. Hii nimetumia speedlight na hii sijatumia speedlight. Kwa kifupi, speedlight inakusaidia kupata picha angavu na zenye muonekano mzuri kuliko unapotumia flash ya kamera. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu speedlight ni soft light wakati flash ya kamera ni hard light. Sio hivyo tu, bali pia unapotumia speedlight hii inaweza kukusaidia kucontrol kiasi cha mwanga pamoja na umbali wa mwanga kufika sehemu fulani ama kuifikia subject yako. Hivyo ni kushauri wewe photographer, tumia speedlight katika kazi zako kila siku. Tutorial hii imedhaminiwa na Mackenzie Photo Equipment pamoja na BBA Camera Store. Unaweza ukatembelea kule katika Instagram zao ambao unaweza ukajipatia vitu mbalimbali ama vifaa mbalimbali kwa ajili ya production ya video nzuri pamoja na picha. Pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya BBA Online.